Tutaona. Sasa tuendelee pale kwamba public company ni ile kampuni ambayo inamilikiwa na watu zaidi ya 50, ambao hawa watu sasa kila mmoja anaweza aka exit kwa muda wake, akasema mimi nauza kipande changu, aingie mtu mwingine, kwa hiyo namuuzia kwa bei hii, watakubaliana. Sawa. Sasa hapo nimesema slide kwamba lazima kisheria hizi kampuni zinafanya kazi, zinafanya biashara ndani ya mwaka husika. Kwa mfano sasa hivi tuko mwaka 2026. Makampuni au biashara zilishafanya biashara mwaka 2025 kuanzia Januari hadi Disemba, wamemaliza. Sasa kisheria kunakuwa na kitu kinaitwa AGM. Hii ni kwa public company, kampuni za umma. AGM kirefu chake ni Annual General Meeting, ni mikutano mikuu ya kampuni ambayo inafanyika kila mwaka au kila mwisho wa mwaka tunasema. Kwa hiyo kama sasa hivi tunategemea kutakuwa na matangazo ya Annual General Meeting. Kila kampuni ambazo ni public, especially hizi ambazo ziko kwenye soko la hisa, huwa ni lazima zifanye mkutano mkuu wa wanahisa wote. Kwa hiyo kama unamiliki hisa za ile kampuni, litatoka tangazo kupitia website zao, kwa sababu hizi kampuni zina website, kwamba jamani, wanahisa wetu mnakaribishwa kwenye mkutano mkuu, ambao huu mkutano utajadili, wanaweka na ajenda. Nitajawapostia format ya tangazo la meeting, hiyo general meeting. Wanaposti pale, wanasema mambo tutakayojadili. Kwa mfano, jamani, mwaka 2025 uliisha salama, tunashukuru Mungu, tutajadili sasa gawio, faida ile tugawaneje, tugawane yote au tugawane kidogo au tusigawane. Hayo ni baadhi ya mambo yanayojadiliwa kwenye huo mkutano mkuu ambao mara nyingi yanafanyika kwa mwaka unaofuata. Kwa kama sasa hivi 2026 tunategemea kutakuwa na mikutano mikuu ya makampuni yote yaliyoko kwenye soko la hisa itafanyika miezi hii, inaweza ikafanyika mwezi wa tatu. Kila kampuni inakuwa na muda wake, inajadili mambo ya mwaka 2025, biashara ilivyoenda, na kama gawio, na kama kuna kuteua viongozi wapya wa bodi na nini, okay, vitu kama hivyo. Sasa ili hizi kampuni za public company, kampuni za umma ziweze kuuza share, kwa mfano hao watu 50 na zaidi waweze kuuza share kwa umma, lazima waende sokoni wakalisti. Wanafuata sheria. Soko letu linafuata sheria za mamlaka ya fedha na Wizara ya Fedha zimewekwa wazi, na kuna wadhibiti, kuna mamlaka zimewekwa zinasimamia. Kwa hiyo lazima hii kampuni ipeleke MEMAT kule. Kwa mfano kuna mamlaka inaitwa CMA, CMSA ambayo yenyewe inahusika na kuregulate haya maswala. Kwa hiyo watapeleka hizo MEMAT kule, zitahakikiwa, watafuatiliwa, wataangalia hii biashara ni ya kweli na nini, ili umma usitapeliwe. Afu watasema mnaleta share ngapi sokoni, ndo zitalisti, watu watakuja kuuziana kule kwenye soko la hisa. Okay? Ya sasa kampuni inapotaka kulisti au kuanza kuuza share zake kwa umma kwa mara ya kwanza, okay? Kwa mfano tuseme leo hii kampuni ya Bakhresa akaamua isiwe kampuni ya familia tu, iwe ni ya Watanzania, ya umma. Manake akatoa nafasi ya wewe kuwa na umiliki kwenye Bakhresa Group of Company, atatengeneza share. Sawa? Kwa mfano labda tuseme Bakhresa ile kampuni yake labda ina thamani ya bilioni 1 ambayo yeye ndo anaimiliki yote, 100% yeye na familia yake. Kwa anaamua kudilute 50%, anataka umma uchangie na yeye abaki na hiyo 50%. Sasa utakuta kwa mfano, kwa nini kampuni zina list sokoni? Mara nyingi utakuta labda ana project anataka akuze mtaji. Sasa akienda benki labda hawezi kupata hiyo hela. Umeona? Kwa hiyo anataka, ni njia mojawapo ya makampuni kupata mitaji. Kwa hiyo tuseme labda kampuni ya Bakhresa sasa hivi ina thamani ya bilioni 1 ambayo inamilikiwa kwa 100% na Dangote na Bakhresa. Sasa anatamani kupata bilioni 1 nyingine ili afungue viwanda zaidi, afungue fursa zaidi. Ameona fursa zaidi labda kwa sababu ni kampuni pia ambayo inafanya kazi across African countries, kwa anataka awekeze zaidi, kwa anataka bilioni 1 nyingine. Badala ya kwenda benki anaweza akaenda kwenye soko la hisa akasema mimi niko tayari sasa, hii isiwe limited company, ikawe ni public company, kampuni ya umma. Kwa hiyo nataka nipate bilioni 1 kutoka kwa umma in exchange for umiliki wa 50%.
Kwa atatengeneza share, atasema labda ili nipate hii bilioni 1 inabidi kuwe labda na share milioni 100. Sasa utachukua ile bilioni 1 utagawanya kwa zile share milioni 100, utaona kila share mtu anatakiwa alipie shilingi ngapi ndo aingie. Labda utakuta anatakiwa alipie 10,000. Kwa akipata watu milioni 100 wakalipia 10,000 10,000, wale watu watakuwa wamemiliki share moja moja za hiyo kampuni.